E bwana, katika kuonesha kwamba Simba wako serious sana kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wameendelea kushusha vyuma katika klabu hiyo. Majembe mbalimbali yanaendelea kushuka huku timu ikiendelea kufanya mazoezi ya pre-season kule nchini Misri katika mji wa Ismailia ambako wamejichimbia kule kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wanataka kuufuta ule uteja wa kufungwa mara 5 mfululizo na klabu ya Young Africans, lakini pia kukosa makombe mara 4 mfululizo Young Africans akibeba. So kuelekea katika msimu huu mpya wameanza kuboresha na kuleta damu changa katika klabu hiyo, huku wakipunguza wachezaji ambao age go tunasema umri umeenda, na kuleta vijana ambao ni watu wa kazi. Siku ya jana wakatambulisha majembe mawili. Bwana, jembe la kwanza kabisa kulitambulisha alikuwa mchezaji anajulikana kama Morris Abraham. Kama unakumbuka, huyu jamaa alikuwa anacheza sana katika timu ya taifa. Taifa Stars alikuwa akiitwa akitokea kule Serbia kama unamkumbuka. So sasa rasmi anatua katika klabu ya Simba. Lakini pia usiku wakamtambulisha mchezaji mwingine tena, kiungo pia huyu hapa kutoka Coastal Union, anajulikana kama Hussein Daudi Semfuko. Yes, ni mchezaji ambaye pia ametua katika klabu ya Simba ili kwenda kuongeza nguvu kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bwana, sasa bado vita inaendelea ya kwenye swala zima la usajili, majembe yakiendelea kushushwa katika vilabu hivi pamoja na vilabu vingine ambavyo wao wanasajili kimya kimya, hawana mbwembwe kuelekea msimu ujao. Tusubiri tuone nini kitafuata.